Achukue kalamu na karatasi ili asiseme tunazungumza maneno kinyume na maandiko. Andiko la kwanza ambalo tunamwangalia Paulo hawakuonana na Yesu. Tutazungumzia Paulo wakati wake ni tofauti na wa Yesu Isa bin Maryam. Andiko la kwanza ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 12 kuanzia 12 kuanzia mstari wa kwanza au pale penyewe. Andiko linasema, basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho, naona nimekosea hilo andiko. Tutakuja katika andiko la pili, Wakorintho ni wa pili 12 kuanzia penyewe, same same 12 kuanzia penyewe, lakini ni wa pili, si wa kwanza. Nasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Wakorintho ni wa pili, si wa kwanza. Wa pili 12 kuanzia penyewe. Inasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mtu huyo alinyakuliwa juu mbinguni mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Sasa andiko hili, huyu ni Paulo alipoanza mambo yake, ilikuwa ni baada ya miaka 14 Yesu kuondoka duniani, alikuwa hayuko. Na mambo ya Paulo iliendelea akiwa anafanya opposite na vile Yesu alikuwa anafanya. Hapa ameconfirm hakumtambua Yesu ni nani, wala hakumwona, hajui kama alikuwa katika hali ya mwili, hajui, lakini alipata habari kwamba after miaka 14 ndio Yesu alikuwa duniani, kisha akanyanyuliwa au he was raised up na akapelekwa peponi katika imani yao namna wanavyoamini. Na ukiconfirm katika kitabu cha Marko 16:19, Marko 16:19 utapata kweli Yesu alinyakuliwa au alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani vile vile ina confirm, Qur'an pia ina confirm kunyanyuliwa kwa Isa bin Maryam katika sura ya 4 aya 58. Sura ya 4 aya ya 158. Sura ya 4 158 ina confirm vile vile Nabii Isa bin Maryam alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza aya inasema, baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Nasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Hiyo aya ina confirm kweli kabisa Nabii Isa bin Maryam alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunataka kumwangalia Paulo, tutoe ushahidi kuwa hawakuonana na Yesu wala imani aliyofundisha Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, siyo imani ile aliyofundisha Bwana Paulo. Tuingie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wake ni wa 6 pale kwa wale wanaandika. Act of Apostles chapter 22nd, tunaanzia verse 6. Inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka nchi, yani nikaanguka chini, na nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Hapa tunaambiwa kabla hajaokoka alikuwa anaitwa Saulo au Sauli au Saul ukipenda. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kulitokea nuru ghafla wakati wa adhuhuri ikamulika Bwana Paulo kutoka pande zote na akaanguka chini, na sauti ilikuwa inamuuliza, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Hapa tunataka tujue katika safari ya Paulo ya kuanza imani yake ya Ukristo ndio imeanzia hapa. Maanake hapa tunaambiwa kabla hajaokoka alikuwa anaitwa Saulo au Sauli. Sasa hapa anadai nuru ilitoka pande zote ikamulika akiwa katika safari yake kuelekea Dameski na akaanguka chini. Wacha tusikilize maneno yake, kisha tutaweza kujua anatupeleka kwa Yesu au anatuondoa kwa Yesu Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu. Andiko ambalo tunafuata kulisoma sasa ni kitabu cha Matendo 9, tuanzie pale pale penyewe. Andiko linasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza na kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Hapa tunaambiwa Paulo aliendelea na vitisho vyake na alikuwa na waua wanafunzi wa Yesu. Akamwendea kuhani mkuu mmoja na akataka ampe barua. Ile barua ilikuwa ya kwenda Dameski, ambazo hizi barua zilikuwa mingi na zimeandikwa kwa masinagogi, yani katika misikiti. Katika misikiti yote kuna barua zilikuwa zimeandikwa. Sasa Paulo alienda kuomba barua ili akiona watu wa njiani waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokwisha kuanza safari yake, akiwa katika hali ya kusafiri, alipokuwa akisafiri Paulo, ikawa anakaribia Dameski. Hapa tumeambiwa alienda kuomba barua ya kwenda kugawa katika masinagogi. Hatukuambiwa barua imeandikwa vipi au ilikuwa inasema nini, Lakini alipewa zile barua na akaanza safari yake. Yuko karibu kufika Dameski, ghafla anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Ile ingine inasema ilitokea nuru kutoka pande zote. Hapa tunaambiwa akaangaziwa na mwangaza kutoka kila sehemu, na nuru hiyo ilikuwa inatoka mbinguni. Paulo akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniacha? Akasema, wewe ni nani? Naye akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda. Na wale watu waliosafiri pamoja na naye Bwana Paulo wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Lakini ile andiko lingine tumelisoma, hawa watu hawakusikia sauti wala hawakuona mtu. Sasa hapa swali linabaki, je, anayesema kweli ni yupi? Namba 2 katika point muhimu tumepata, kumbe wale watu Paulo alikuwa anawashurutisha na kuwaua na wengine akiwapeleka katika magereza, walikuwa wanashiriki ibada yao kanisa, katika msikiti au katika lugha nyingine ya Biblia wanaita sinagogi au masinagogi. Na ndio zile barua aliomba Paulo ili apeleke katika masinagogi. Msikilizaji, inatakiwa tukubaliane hapa, hakuna kanisa. Kitu inaitwa kanisa haipo. Lakini Paulo anaomba nafasi ya kuendea wale wacha Mungu waliokuwa wanafanya ibada yao katika masinagogi ya Yerusalemu. Sasa popote pale ulipo na popote unaposikiliza, inatakiwa kujiuliza swali, je, haya maneno ya kanisa ilianza vipi wakati Yesu ameondoka duniani miaka 14 kulikuwa na masinagogi peke yake? Je, kanisa imeanza vipi au ilianzia sehemu gani? Tunaendelea na somo letu ili tuweze kumwelewa Paulo vizuri kabisa. Na katika kumsoma Paulo inatakiwa tuwe very keen, kwa sababu mambo ya Paulo ni mazito, na kama haujamuelewa vizuri basi huenda ukaanguka kwenye shimo na kujitoa itakuwa mtihani. Sikiliza katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 2 kuanzia penyewe, kitabu cha Yakobo 2 kuanzia penyewe, Paulo anasemaje? Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini ndani ya sinagogi, mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pande nyingine au sehemu nyingine, au keti miguuni pangu. Hapa Paulo ana confirm wakati Yesu yuko duniani, masinagogi, misikiti ndio ilikuwepo nyumba ya ibada, na akatoa mfano wa watu wawili, mmoja akiwa maskini na mmoja akiwa tajiri, na anasema yule tajiri akiingia anatengewa sehemu yake nzuri ya kuketi, lakini maskini atakapoingia anaondolewa, anatengewa sehemu ambayo haifai. Na ikiwa hakuna nafasi nyingine, basi itabidi yule maskini na nguo zake chafu aketi chini ya miguu ya yule tajiri. Haya yalifanyika kwa amri ya Paulo katika masinagogi. Na bado tunaendelea kupata kwa Paulo kwamba sinagogi ndio nyumba ilitumika ya ibada. Lakini sasa tutakuja kuangalia, je, hili kanisa lilipatikana vipi? Sasa tunakuja, ukimsikiliza Yesu utaratibu wake, namna alivyokuwa duniani katika kitabu cha Luka, 4:16. Kitabu cha Luka 4:16, andiko linasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Tayari haya ni mafundisho ya Bwana Yesu. Kwa hivyo ili uwe mfuasi wa Yesu, ili uwe mfuasi wa Bwana Yesu, unatakiwa uwe unaingia msikitini, sio kanisani. Lakini leo wale wanaosema wanampenda Yesu, wanakula na Yesu, wanalala na Yesu, ibada yao hawafanyi msikitini, wanafanya makanisani. Kwa sababu gani? Aliyeleta kanisa siyo Yesu. Paulo ameleta kanisa. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15. Sikiliza andiko. Andiko linasema Timotheo wa kwanza 3:15, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuendea katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Sasa hapa tayari Paulo ameondoa sinagogi, ameleta nyumba ya Mungu ambayo inaitwa kanisa la Mungu. Kama haujayajua haya, hauwezi kumwelewa Paulo. Tayari tumeshatoka kwa Yesu, tumeingia kwa nyumba aliyoanzisha Paulo mwenyewe. Na katika kuanzisha, Paulo alianzisha nyumba hii na akatumia sheria ya Wayahudi ndio waone bado wako katika sinagogi. Manake sinagogi ni msikiti ambao kunatengwa wanawake sehemu yao na wanaume wanatengwa sehemu yao, hawaingii pamoja. Sasa Paulo alivyokuwa ameingia katika sinagogi, Akaona utaratibu ule, hakutaka kwenda kinyume na amri ya Wayahudi ili waone ameleta kitu kipya. Sikiliza namna alivyosema katika kitabu cha Wakorintho 14, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia 34. Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia mstari wake wa 34. Sikiliza Paulo alivyosema. Paulo anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo. Kwa hivyo hapa Paulo alitumia sheria ile ya Wayahudi wasione kama ameleta kitu kipya kwao, na walipoona ametenganisha wanawake na wanaume, basi pale pale wakaona labda ni kuongezea na ongezea zile masinagogi, kumbe yeye alikuja akaita kanisa, na ile imani ya sinagogi ikabadilika kabisa na ya kanisa. Sikiliza mstari wa 35 inasema, nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe kule nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Hii ni sheria ya Wayahudi ambayo Paulo aliingia nayo kanisani polepole kwa mlango wa nyuma, lakini baadaye ilikuja ikaondolewa, na hivi sasa tutazungumza, wao ndio wanahubiri, wao ndio viongozi, wao ndio kila kitu. Na ushahidi wa kutosha wa kuthibitisha habari hizi ni kitabu cha Mathayo, Mathayo 12. Mathayo 12, wanafunzi wa Bwana Yesu, andiko linasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simioni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yohana wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo na Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo na Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti ambaye ndiye mwenye kumsaliti Bwana Yesu. Hao thenashara, yaani 12, Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Confirmation au ushahidi wa kuonesha kweli Paulo hayuko pamoja na Yesu. Katika kazi yote ya Yesu hakumteua mwanamke awe kiongozi katika sinagogi au ndani ya msikiti. Eti anaweza simama msikitini akaongoza ibada, hakuwa. Lakini kuja sasa muangalie Paulo, imani yake imeenea kote. Wanawake sasa hivi mabishop ndio wengi kuliko wanaume, pasta ni wengi kuliko wanaume, na wengine wanakutana mume na mke kanisa, mume na mke, mume na mke, hivyo wanaendesha namna Paulo alivyowapanga. Naam, sasa tuje tuangalie taratibu ya kumjua huyu Bwana Paulo. Maneno yote ya Paulo siyo maneno ya Mungu, namna tulianza pale mwanzo.
Ni maneno alibuni mwenyewe na akajipangia mwenyewe. Kama kwa mfano Timotheo wa pili 4:19. Timotheo wa pili 4:19. Sikiliza andiko hilo linasemaje. 4:19, andiko linasema, nisalimie Priska na Akila na wale wa nyumbani mwao Onesiforo. Sasa unafaa kujiuliza swali hili, andiko litakusaidia na nini katika maisha yako? Nisalimie Priska na Akila na wale wa nyumbani mwa Onesiforo. Paulo anatuma salamu, lakini wewe unasema Paulo ndio namtegemea, amejenga imani yangu. Ukitaka kutetea Ukristo unatoa andiko la Paulo. Sasa tusipoteze muda, nikupe andiko lingine la Bwana Paulo ambalo ni la kuchekesha, alafu wewe mwenyewe utaamua, je, ni maneno ya Mungu au si maneno ya Mungu? Na maneno kama haya hauwezi kuyapata katika Injili ya Yesu, maana Yesu aliyasema yale aliyotumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisikiliza namna anavyosema katika kitabu cha Yohana 5:24, Yesu anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yule aliyenituma yuna uzima wa milele, haingii hukumuni, amepita mautini kuingia katika uzima wa milele. Hiyo ni Yohana 5:24. Na uzima wa milele huo anayozungumzia Yesu ni kumfuata namna alivyofundisha na kutekeleza mafundisho yake namna alivyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Timotheo wa pili 4 tunaanzia mstari wa 9. Sikiliza hilo andiko linachekesha, alafu mwenyewe utaamua, je, ni maneno ya Mungu haya au tunaelekea wapi? Andiko linasema, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kisha Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Sasa hii ni habari ya Paulo anakutajia marafiki zake vile walimwacha na kila mmoja akaenda sehemu yake. Anatuambia Luka naye peke yake yupo hapa pamoja nami. Luka ndio alibaki na Bwana Paulo. Na ndio unapata katika habari za Paulo zi karibu kufanana na za Luka, kwa sababu Luka naye anasema katika Luka 1:1 anasema, na mimi pia yale niliyoyaandika hayakutoka kwa Mungu, bali nitafuta ushahidi nikauliza, na mimi nikawaandikia Theofilo mtukufu. Luka 1:1. Umeona namna Paulo anasema aliwaandikia yeye mwenyewe na yeye mwenyewe atasimama, he will be responsible iwapo swali lolote litatokea kuhusiana na ni nani aliandika haya au aliyefuata mafundisho ya Paulo. Wakati watalalamika, basi Paulo atasimama na wao wote wakielekea kwenye shimo. Naam, Paulo anasema Luka peke yake ndio yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe. Anamwambia Luka aende amtafute Marko aje pamoja naye, maana ananifaa kwa utumishi. Kwa hiyo Watumishi walikuwa karibu na Paulo alikuwa ni Marko pamoja na Luka. Lakini Tikiko alimpeleka Efeso. Kuna bwana anaitwa Tikiko, Paulo alimtuma kwa watu wa Efeso. Hizi ni habari za kufanya mtu aokoke, maneno ya Mungu. Sikiliza mstari wa 13 unasema, na lile joho, lile koti nililoliacha kwa Karpo huko Troa, utakapokuja uniletee. Paulo anaitisha koti lake, aliacha sehemu inaitwaje? Troa. Uniletee hilo koti langu niliacha kule, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Yaani kulikuwa na vitabu pia vya ngozi, Paulo anasema aletewe. Sasa haya ni maneno ya Mungu. Inatakiwa msikilizaji uwe unajiuliza, na ukipata jawabu litakuwa lenye kukuongoza, maana Ukristo haupo kama si Paulo, na yeyote anayesimama katika kutetea Ukristo, basi huyu atakimbia katika maandiko ya Paulo, kwa sababu maandiko ya Paulo peke yake ndiyo yanaweza kutetea Ukristo, wala sio Yesu. Bwana Joseph, unasemaje mpaka hapo?
Mimi nimesikia kipindi na nimesikia upande wa Paulo.
Si wewe unamfuata Paulo?
Niliacha kumfuata.
Ulioacha kumfuata?
Niliacha kumfuata.
Haujaacha kumfuata? Si wewe ni Mkristo?
Kwa sasa sijakuwa Mkristo. Nilikuja nikaacha hiyo maneno ya kuwa Mkristo, nikakuwa sasa kama pagan.
Kama pagan unamaanisha nini?
Yaani mtu hayuko upande wa Kristo, hadi siko kwa dini bado.
Mpaka sasa. Sasa mahali tumefika, unaamuaje? Manake muda ndio huu unakatika. Unaamuaje? Utaendelea kuwa na Bwana Paulo au utaingia katika line ya
Nataka kuingia kwenye laini ya Muhammad.
Ina maana uko tayari kuingia katika Uislamu? Okay. Sawa sawa. Basi utasema maneno haya nyuma yako, manake muda umeisha. Sema bismi.
Bismi.
Sema, fanya hivi kidole chako. Bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashahudu.
Ashhadu.
Ashahudu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Ila.
Ila.
Allah.
Allah.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu.
Nakiri kwa moyo wangu.
Na kutamka kwa ulimi wangu.
Na kutamka kwa ulimi wangu.
Hakuna mola pasai kuabudiwa kwa haki.
Hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki.
Ila Allah.
Ila Allah.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, sasa umeshakuwa Muislamu. Jina la Uislamu unapendezwa kuitwa nani? Au tukupe muda usubiri?
Unaweza nipatia Yusuf.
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 Mashallah. Kwa hivyo kutoka kwa Joseph umebadilisha tu, umeingia Yusuf.
Yusuf, yeah.
Inshallah tutakomea hapo maana muda umekatika. Tutazungumza baadaye inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.